Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Watumishi Housing, taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya utekelezaji wa mpango wa kujenga nyumba kwa ajili yako mfanyakazi wa sekta ya umma, sekta binafsi na mwanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Watumishi Housing.
Karibu tena katika kipindi chetu cha Ijue Watumishi Housing, na leo katika kipindi huko na mimi mtangazaji wako Mary Jane Makawia. Vipindi ni mwendelezo ambao tumekuwa tukiweza kuonesha miradi mbalimbali inayotekelezwa na taasisi ya Watumishi Housing. Miradi ya nyumba za kununua, lakini miradi ya nyumba za kupanga, vile vile na maeneo ya biashara tulionayo kwa ajili ya wateja wetu kuweza kukodisha. Wiki iliyopita nilikuwa katika mradi wetu wa Magomeni Watumishi House ambapo tuliweza kuzungumzia maeneo ya biashara yaliyo katika ule mradi, na mlinisikiliza na mmeweza kujua fursa mbalimbali zinazopatikana katika jengo letu lile. Leo katika kipindi nipo jijini Mwanza, ambapo kama mnavyojua Mwanza tuna mradi tunaotekeleza uliopo eneo la Kisesa Isangijo, ambapo ni mradi ulio kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya Magu. Basi usiende mbali, ukae uweze kunisikiliza. Hapa Mwanza huu mradi ukoje, lakini mradi una nini, na kuna taarifa nzuri sana ambayo nataka niwaeleze kuhusu Mwanza. Naomba msiende mbali, karibuni sana.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Du, miaka inakwenda na ndoto za kujenga zimeshapotea, kona zote za michongo zimepigwa pini.
Naona kama unataka kudata. Kwani unadhani kama huna uwezo wa kununua kiwanja na kujenga basi ndio uone maisha yamekupiga? Hapana, usimwage povu kulalamika bure. Kwani Watumishi Housing Company ni taasisi iliyopewa dhamana ya kuhakikisha watumishi wa umma, wafanyakazi wa sekta binafsi na mwanachama yoyote wa mfuko wa hifadhi ya jamii anamiliki nyumba kwa bei nafuu kabisa.
Ndiyo, Watumishi Housing Company wamekurahisishia sasa kwa miradi ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Dodoma, Bunju B, Kigamboni Dar es Salaam na kadhalika. Miliki nyumba bora toka Watumishi Housing kwa mkopo wenye masharti nafuu au kwa njia ya mpangaji mnunuzi. Unasubiri nini we mtumishi wa umma, sekta binafsi na mwanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii? Fika ofisi zao Posta, jengo la Golden Jubilee Towers, ghorofa ya 4, Dar es Salaam, au wasiliana nao kwa 0715353465.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Kama nilivyokueleza hapo awali, kuna jambo jema na zuri sana nataka nikueleze kuhusiana na Mwanza ni kwamba sasa hivi Mwanza tuna punguzo kubwa sana la bei, na ili punguzo la bei lipo katika nyumba za kupanga, lakini vivyo katika nyumba za kununua. Kwa hiyo mteja wetu, inawezekana ulishasikia kuhusiana na mambo mengi mazuri sana kuhusiana na mradi wa Mwanza, lakini hujasikia hili la punguzo la bei. Na sitataka kuzungumza peke yangu kuhusiana na mradi wetu wa Mwanza, nitakuwa na mkuu wa kitengo cha masoko cha Watumishi Housing Bwana Raphael Mabuponde ambaye atauelezea mradi wa Mwanza kwa undani zaidi, lakini ataelezea bei za nyumba zilizopo sasa hivi kwenye upande wa kununua na upande wa kupanga. Kwa hiyo basi naombeni tumsikilize. Karibu sana Bwana Raphael.
Asante sana Mary Jane Makawia, kama ulivyosema, tuko kwenye mradi mwingine wa kwetu ambao upo hapa Kisesa Mwanza. Hapa tuna nyumba za aina tatu. Moja, tuna nyumba ya vyumba viwili vya kulala ambayo ina sebule, ina jiko, ina choo, ina store, ina bafu. Na vile vile tuna nyumba ya kati ambayo vile vile ina vyumba vitatu vya kulala, ina sebule, ina jiko, ina choo, ina bafu, ina store. Na nyumba ya tatu ni nyumba kubwa ambayo kwa kweli sisi Watumishi Housing tunajivunia kwamba ni bungalow. Ni nyumba kubwa. Hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala ikiwa pamoja na master bedroom, lakini vile vile ina choo, ina bafu, ina sebule, ina dining, ina store, ina veranda. Kikubwa ambacho pengine ningependa kuongea na Watanzania au wafanyakazi ambao ni walengwa kwa ajili ya kupata makazi yaliyo bora ni kwamba hizi nyumba zetu ambazo ziko hapa Kisesa Mwanza, kwanza zina miundo mbinu yote, kwa maana kuna maji, kuna umeme, kuna barabara. Lakini vile vile ningependa kusema kwamba kwa bahati nzuri, mimi naweza nikaita bahati nzuri kwa sababu unapokuwa unataka kitu na bei yake inakuwa ni affordable, hiyo ni bahati nzuri kwamba zile bei ambazo tulikuwa tunauzia au kupangisha nyumba za hapa kwenye mradi wetu wa Kisesa Mwanza zimepungua. Kwa labda nianze na bei za kupangisha.
Kwa mfano nyumba yetu ndogo ya square mita 60 ile ya vyumba viwili tunapangisha kwa kiasi cha shilingi 100,000 kwa mwezi. Nyumba yetu ya pili tunapangisha kwa kiasi cha shilingi 150,000 na nyumba ya tatu tunapangisha kwa kiasi cha shilingi 200,000. Ni kitu gani ambacho mfanyakazi au mhitaji anatakiwa kukifanya? Moja, anatakiwa kujaza fomu ya maombi. Hiyo fomu zingine zinapatikana kwenye saiti yetu hapa hapa Kisesa, tuna ofisi, tuna wawakilishi wetu hapa, lakini vile vile mtu anaweza akazipata kwenye tovuti yetu ambayo ni www.whc.go.tz. Anaweza akadownload form kule, akajaza, akatutumia. Sasa baada ya kufanya hivyo, anachotakiwa kufanya ni kulipia security deposit ya miezi miwili, na baada ya hapo atakuwa analipa kila mwezi. Huo ni utaratibu mzuri ambao kwa Watanzania walio wengi hasa ambao tunawalenga wa vipato vya chini wanaweza kuafodi kwa sababu atakuwa analipa kila mwezi. Lile swala la kusema si ulipe miezi 6 mwaka mmoja, sisi hilo alipo. Nije kwa upande wa wateja ambao wanataka kununua hizi nyumba. Nianzie kwa kusema kwamba katika hizi nyumba zetu za aina tatu, aina ya kwanza tunauza kwa kiasi cha shilingi milioni 56. Hii ni nyumba ambayo ina vyumba viwili vya kulala, ina sebule, ina jiko, ina choo, ina bafu. Na nyumba ya kati tunauza kwa kiasi cha shilingi milioni 72 ambayo ina vyumba vitatu vya kulala, lakini ina features zote kama zile nilizozisema za ile nyumba ya kwanza. Na nyumba ya tatu nayo ina vyumba vitatu vya kulala pamoja na master bedroom, lakini vile vile ina features zote nilizozisema pamoja na chumba cha kulia chakula. Ili mtu aweze kununua nyumba kutoka kwetu, anaweza akatumia njia zifuatazo. Njia ya kwanza ni ile ya kupata mkopo kutoka kwenye mabenki au kwenye SACCOS kwa wale ambao wana organization nzuri mahala pao pa kazi. Akipata mkopo tunalipwa Watumishi Housing, na yeye ataendelea kuservice huo mkopo kwa taratibu ambazo atapewa na bank au na SACCOS ya kwake. Lakini njia ya pili ambayo tunapenda kuambia Watanzania wengi na imekuwa ikiwasaidia ni hii njia ambayo tunaita mpangaji mnunuzi. Hii njia mteja anatakiwa kulipa at least 5% ya bei ya nyumba ambayo tunauzia. Baada ya kufanya hivyo, tunaingia naye mkataba kwa kumalizia balance iliyobaki, na hiyo balance anaweza kumalizia ndani ya kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 25. Na baada ya kuingia mkataba naye, tunamruhusu anaweza kaanza kuitumia hiyo nyumba aidha kwa kukaa mwenyewe au kwa kuipangisha. Na njia tatu ni ile njia ambayo kwa watu ambao wana cash anaweza akalipa cash, na hii njia imewasaidia watu wengi kwa sababu kuna njia nyingine ambayo tunaita endelevu. Hii njia endelevu inawafaa au watu wengi wameitumia pale mradi unapokuwa unaanza, tunatangaza huo mradi na watu wanaanza kulipa kiasi chochote kile alicho nacho, milioni 1, 200,000, 300,000. Kwa mradi unapokuwa unaisha tayari anakuwa ameshalipa kiasi fulani cha pesa. Kwa kile kiasi kidogo ambacho kinakuwa kinabaki wanaweza kumalizia kwa hizo pesa taslimu au kwa kwenda benki au kwa kuingia mkataba na sisi kwa njia ambayo nimeiongelea ya mpangaji mnunuzi. Labda kikubwa tu ambacho ningependa kuongea na Watanzania wote hasa wafanyakazi wa nchi hii, nyumba za kisasa ni nyumba zilizo bora, ziko katika maeneo ambayo miundombinu yote ambayo mwanadamu anatakiwa kuwa nayo ipo. Hivyo ninawaomba kwa wale ambao watakuwa na access ya kuweza kufika hapa waweze kufika au kutembelea mradi wetu huu ili waweze kujionea nyumba ambazo ziko hapa na waweze kufanya maamuzi ambayo yanaweza kaa sahihi katika maisha yao na hasa kwa familia zao, kwa sababu ili familia iweze kukaa vizuri ni lazima uishi maeneo ambayo yako salama kiulinzi na mambo mengine yote ambayo yanaweza kaa hatarishi kwa ajili ya maisha ya vijana wetu. Asanteni na karibuni Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Du, miaka inakwenda na ndoto za kujenga zimeshapotea, kona zote za michongo zimepigwa pini.
Naona kama unataka kudata. Kwani unadhani kama huna uwezo wa kununua kiwanja na kujenga basi ndio uone maisha yamekupiga? Hapana, usimwage povu kulalamika bure. Kwani Watumishi Housing Company ni taasisi iliyopewa dhamana ya kuhakikisha watumishi wa umma, wafanyakazi wa sekta binafsi na mwanachama yoyote wa mfuko wa hifadhi ya jamii anamiliki nyumba kwa bei nafuu kabisa.
Ndiyo, Watumishi Housing Company wamekurahisishia sasa kwa miradi ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Dodoma, Bunju B, Kigamboni Dar es Salaam na kadhalika. Miliki nyumba bora toka Watumishi Housing kwa mkopo wenye masharti nafuu au kwa njia ya mpangaji mnunuzi. Unasubiri nini we mtumishi wa umma, sekta binafsi na mwanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii? Fika ofisi zao Posta, jengo la Golden Jubilee Towers, ghorofa ya 4, Dar es Salaam, au wasiliana nao kwa 0715353465.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Kipindi ni Ijue Watumishi Housing. Tunashukuru sana Bwana Rafael kwa taarifa nzuri sana hizi kwa wateja wetu, na kama mlivyosikia, Mwanza punguzo la bei ni kubwa sana. Kama mnavyoona nyumba za vyumba viwili vya kulala sasa hivi kwenye kupangisha ni shilingi 100,000 tu. Hebu niambie, hapa jijini Mwanza kodi unaipata sehemu gani nyingine? Taratibu ni zile zile, unaweza ukachukua fomu ya kununua nyumba au fomu ya kupanga kupitia tovuti yetu ya www.whc.go.tz, lakini vile vile unaweza ukafika ofisi zetu zilizoko hapa pa Mwanza katika huu mradi hapa Kisesa au katika maeneo mengine yote nchini katika ofisi za taasisi. Lakini vile vile unaweza kuwasiliana na watu wa masoko kupitia namba zilizopita hapo chini, na hawa watu watakutumia fomu kwa njia yoyote ile, kama ni kwa email au kwa WhatsApp, kwa urahisi wako wewe mteja. Kama mlivyosikia, njia za malipo ya kodi ni mwezi mmoja mmoja, na kwenye kununua kuna paka njia ya mpangaji mnunuzi. Hebu niambie, unasubiri nini? Unaweza kupata taarifa za miradi mbalimbali tunatekeleza nchini kwa kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Tupo Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Watumishi Housing, au kwa kutembelea website yetu utapata information zote pale, miradi ilipo, bei za nyumba na kuweza kuchukua fomu za maombi. Mimi naomba tu nisisitize hii nafasi, hii fursa isiweze kukupita wewe Mtanzania. Karibu sana uweze kununua nyumba bora kwa bei nafuu, aidha kwa kupanga au kwa kununua au kwa kununua kwa njia ya mpangaji mnunuzi. Jijini Mwanza nyumba zipo eneo la Kisesa, Isangijo. Karibuni sana muweze kupanga hizi nyumba kabla hazijaisha. Mpaka hapo tena wiki ijayo utakapokuwa na mimi tena Mary Jane Makawia. Karibu.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Du, miaka inakwenda na ndoto za kujenga zimeshapotea, kona zote za michongo zimepigwa pini.
Naona kama unataka kudata. Kwani unadhani kama huna uwezo wa kununua kiwanja na kujenga basi ndio uone maisha yamekupiga? Hapana, usimwage povu kulalamika bure. Kwani Watumishi Housing Company ni taasisi iliyopewa dhamana ya kuhakikisha watumishi wa umma, wafanyakazi wa sekta binafsi na mwanachama yoyote wa mfuko wa hifadhi ya jamii anamiliki nyumba kwa bei nafuu kabisa.
Ndiyo, Watumishi Housing Company wamekurahisishia sasa kwa miradi ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Dodoma, Bunju B, Kigamboni Dar es Salaam na kadhalika. Miliki nyumba bora toka Watumishi Housing kwa mkopo wenye masharti nafuu au kwa njia ya mpangaji mnunuzi. Unasubiri nini we mtumishi wa umma, sekta binafsi na mwanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii? Fika ofisi zao Posta, jengo la Golden Jubilee Towers, ghorofa ya 4, Dar es Salaam, au wasiliana nao kwa 0715353465.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.